Baada ya Harmonize jana kuachia ngoma yake ya Vibaya ambayo ndani yake amezungumzia vitu vingi ikiwemo kuachana na mzungu, lakini pia ikaonekana kwamba Kajala pia ni miongoni mwa sababu ya Harmonize kuachana na Sara. Ushansoma, so mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram this time ameposti kuendelea kupromote ngoma yake ya Vibaya na kuambatanishia na ujumbe mmoja mzito sana. Bado tu analia na Kajala, ushansoma. Lakini pia nikukumbushe kwamba Rayvanny tayari amekwisha achia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nyamaza, na ndani yake amemchana sana Harmonize. Ushansoma, amemchana sana Harmonize japo hajataja jina, lakini ukisikiliza zile tungo na kinachoendelea unaona kabisa hapa mwanetu hapa mjomba ameshachanwa hapa, yani kadondoshewa dongo gizani. Sasa Harmonize ameposti ngoma hiyo ya Vibaya huku akiendelea kupromote vizuri kabisa na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: kuna mzee kijijini kwetu alikuwaga na sifa ya uchawi sana, ingawa siaminigi kwenye uchawi na sio imani zangu, ila lisemwalo lipo. Sasa kukawa na kundi la watu pale kijijini walitamani nao wawe wachawi, wakawa wanamfuata kumwomba wafundishe kuroga. Akawajibu, subiri siku mvua ikinyesha njoeni haraka sana niwafundishe. Wale jamaa wakawa wanasubiria mvua inyeshe. Iliponyesha wakaja mbio mpaka kwa yule mzee, umeona eh? Na huku akiwa wanahema juu juu. Babu akawaambia, sio mvua hii, subirini inyeshe ndio mje. Jamaa wakamuuliza babu, kwani kuna mvua nyingine? Babu akawajibu, nyinyi mnataka kufundishwa au kunifundisha? Ikabidi wawe wapole. Ikawa wanafanya kazi hiyo karibia miezi minne, kila mvua ikinyesha wanakimbilia kwa mzee. Siku moja walipofika pale kwa mzee, huku mvua kubwa inachapa, basi nyumba jirani kukawa na ugomvi mkubwa sana. Majirani wanagombania kuteka maji. Mmoja wao akamwambia mwenzie, hunijui vizuri eh? Aha, tuone kama utafika kesho. Babu akacheka akawaambia, he, leo mvua imenyesha kweli, nataka kuwafunza jinsi ya kuroga. Ikabidi amue yule aliyetishiwa maisha, huku lile kundi likishuhudia. Wakawa kwenye furaha sana. Asubuhi lawama zote zikaenda kwa yule aliyemtishia mwenzie kwa maneno makali. Kuwa makini na watu wanaokufuata kipindi una matatizo na mtu fulani. Wengine walijibanza wakisubiri inyeshe. Mchawi harogi bila sababu. Kwa sasa huwezi liona hilo kundi la watu, ila ukitizama nyuso zao na maneno ya kashfa ukiwa timamu utanielewa. Mungu akusimamie, lifetime partner, then aka hashtag vibaya. Sasa huu ujumbe ambao Harmonize ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram inaonekana kama vile bado yuko tuna Kajala, na hapa mwisho ambavyo ameconclude ili swala unaona kabisa kwamba huu ujumbe umemlenga Kajala kutokana na Harmonize ambavyo ameconclude hapa mwisho, ambapo amemaliza kusema kuwa makini na watu wanaokufuata kipindi una matatizo na mtu fulani. Wengine walijibanza wakisubiri inyeshe. Mchawi harogi bila sababu. Kwa sasa huwezi liona hilo kundi la watu, ila ukitizama nyuso zao na maneno ya kashfa ukiwa timamu utanielewa. Mungu akusimamie, life time partner. So lifetime partner wake ni Kajala, umeona. So huu ujumbe ni moja kwa moja uko wazi kwamba umemlenga Kajala.